Shirika la reli nchini TRC na taasisi ya teknolojia Dar es Salaam DIT kwa pamoja zimetiliana saini za makubaliano kuhusu masuala mbalimbali ya teknolojia, hasa katika miradi mikubwa inayosimamiwa na TRC, ikiwemo ukarabati wa reli ya zamani, ukarabati wa mabehewa na vichwa vya treni, bila kusahau ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, ambapo wanafunzi wa taasisi hiyo ya DIT watalazimika kuanza mafunzo katika miradi ya TRC kwa lengo la kupata ujuzi, lakini pia TRC ikinufaika na ujuzi wa wanafunzi hao. Hafla hii fupi imefanyika mapema Septemba 11 mwaka 2019 makao makuu ya shirika la reli nchini TRC, ambapo imehudhuriwa na wakuu wa idara mbalimbali kutoka ndani ya shirika la reli, akiwemo mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa, huku upande wa taasisi hiyo ya DIT ikihudhuriwa na maofisa kadhaa akiwemo mkuu wa taasisi hiyo Profesa Preksedis Ndomba, ambaye amesema kuwa watahakikisha wanaitumia miradi hiyo mikubwa kwa ajili ya kupata ujuzi zaidi.
Hiyo kule kwetu ni rahisi ku retain talents na it's cost effective kutumia technical institution kutatua changamoto za organization. Kwa mfano tulisema kwamba hii miradi mikubwa, be it SGR, iwe Stigra, sijui nani, tunatakiwa tu retain hii skills au hii technology. Sasa sehemu ya kama sponge la kuweza kutunzia hii nani hiyo skills au knowledge hiyo ni kwenye higher learning institution.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa amesema kuwa ujio wa wanafunzi hao kutasaidia kwanza kupata ujuzi, lakini pia wanaweza kutumika katika siku za usoni ndani ya shirika hilo pindi watakapohitajika.
Upande huku wa elimu, kwa hiyo you have ample time ya kufanya research mbalimbali, technology, mabadiliko ya technology, na sisi tunaweza tukawa tuna share katika hayo maeneo. Mna wanafunzi wenu ambao wanatakiwa wa learn practical, sisi hatuna shida ku accommodate hata mwaka mzima. Kwa sababu badala ya kwamba uwe na watu wengi sana wanatoa nje wanakuja, lakini tutakuwa na wanafunzi tunawafundisha, lakini at the same time wanafanya kazi. Tutakuwa na electrified line. Sasa umeme wa kwenye treni na umeme wa kawaida of course tofauti, lakini tunapopata wanafunzi wengi wanakuja kujifunza hapa, maana yake inaturahisishia vile vile tunapokuja kusearch manpower, kupata manpower kufanya nao kazi.
Kama utakumbuka mtazamaji, katika hotuba ya kwanza ya Rais Dr. John Pombe Magufuli bungeni jijini Dodoma mnamo Novemba mwaka 2015, aligusia nia yake ya kutaka taifa kukuza teknolojia na kutumia wataalamu wa ndani, hasa wakati taifa likielekea katika uchumi wa viwanda. Na haya ndiyo matunda yake sasa yameanza kuonekana. Beni Mwanantala, TRC Reli TV.